Sawa, ni mwendelezo tu wa taarifa mbalimbali ambazo endelea kuzipata kupitia hapa Dream Online TV katika uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa kina. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana tuungane kwa pamoja. Wako baadhi ya wadau wetu mbalimbali. Kwanza nitambue uwepo wao kwa wanaoendelea kufuatilia taarifa zetu. Nitambue uwepo wa Octavian Francis miongoni mwa wadau wetu pia ambao wameendelea kutufuatilia kadiri ambavyo taarifa hizi zimeendelea kuwajuza kila mara. Yuko mtu anaitwa John John, kuna mtu anaitwa Freddy Sanga, lakini pia kuna mtu anaitwa Elias Nyondo, Salim Hadiko miongoni mwa wadau wetu wa karibu, Doto Patelo, lakini pia anarudia tena Octavian France, Agustino Mwamasinga, lakini pia Fortunatus Zongo, mzee wangu huyu, Esther Mayaya, pia Zaidu Nchimbi, Ignas John pamoja na Baraka Mwankonda. Endelea kuwa sehemu ya familia kubwa. Adam Zuberi, natambua uwepo wako pia. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali ambazo tuendelea kuzipata. Kumbuka katika uwepo wa wachezaji waliowasili nchini Tanzania kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba sasa imetimia wawili. Ukichukua ile idadi kwamba Kagere tayari ameshafika nchini Tanzania na ndio alikuwa wa kwanza akitokea pale Rwanda, kama sehemu pia ya ugumu wa kwanza uliotokea ikiwa ni pamoja na safari za ndege kutoka mataifa mbalimbali. Kuna lockdown au masharti ambayo yamewekwa kutokana na kuwepo kwa hivi virusi vya corona, nazungumzia COVID-19. Lakini pia Francis Nyambura Kahata alikuwa ni mchezaji wa pili ambaye alitokea nje ya Tanzania, tena akitokea katika taifa la Kenya ambako pia masharti yalikuwa makubwa zaidi kwa sababu na penyewe pia pana lockdown, nazungumzia majirani zetu Kenya. Lakini alifanikiwa kutua na ameungana na wenzake katika mazoezi ambayo yamefanyika na tayari ameshakwisha kuanza programu tayari na mwalimu, na hivyo huenda akawa sehemu ya wachezaji ambao wameanza mazoezi pia mapema. Baada ya hapo wachezaji ambao wako nje ya Tanzania ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, naye pia yuko kwenye matarajio ya kufanyiwa mapokezi bab kubwa kama waliofanyiwa wengine, kwani walifuatwa hadi airport na kuchukuliwa na usafiri rasmi ulioandaliwa na timu. Baada ya hapo kufikishwa kambini, vipimo na baada ya hapo kuungana na wenzake katika hali halisi ya kile kinachoendelea. Baada ya hapo pia Shaibubu inatajwa kwamba huenda hali yake ikawa ni ngumu kidogo kutoa Tanzania, lakini matarajio makubwa sasa hivi ya wana Simba ni kumuona kiungo wao mkali wa asisti kutokea katika ligi kuu Tanzania bara, anamzungumzia Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka ambaye kwao ni Zambia, na penyewe pia bado hali sio shwari sana, licha ya kwamba mazungumzo ya awali ya kocha na uongozi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba yanadai kwamba muda wao wote ni kwamba anaweza akatua sasa nchini na akaungana na wenzake ambao kwa kiasi kikubwa wapo na wanaendelea na mazoezi. Na Simba walianza mazoezi yao siku ya Jumatano ya tarehe 27 Mei, na tayari sasa wanaendelea na mazoezi ambako Juni 13 Ligi Kuu Tanzania Bara ndio ratiba inaanzia rasmi, na ratiba hiyo itakapotoka tutaona nani amepangwa na nani tarehe ngapi, na kuanzia hapo June tutaanza kukuambia pia mtiririko mzima wa hali halisi ya kile kinachoendelea. Unadhani kuna haja ya kumsubiri Clatous Chota Chama kutokana na umuhimu wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Kwani pia ameendelea kuwa sehemu muhimu pia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwani ametengeneza rekodi ya aina yake pia msimu huu, licha ya kwamba hajafunga sana kama msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita alikuwa ndo shujaa pia kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa sasa hivi amekuwa ni mkali kwenye kuwapikia ama kuwatengenezea wenzake mabao, na hii ameifanya kwa kiasi kikubwa sana. Ana asisti 8 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara zinazomfanya pia kuendelea kuwa sehemu ya wachezaji muhimu katika kikosi hicho, ukiungana pia na kina Luis Miquissone ambaye ametajwa dhahiri kwenye michezo yake 8 aliyofanikiwa kucheza, ameshiriki kwenye mabao ama ameweza kushiriki kwenye mabao 4 huku akifunga matatu na kutoa asisti 1, na akiwa ni miongoni pia mwa wachezaji ambaye inawezekana wale walio kwenye kikosi cha kwanza ambaye amecheza kwenye michezo michache, kwa maana kwamba tayari ameingia ama ni ingizo jipya kwenye kikosi hicho, maana kwamba kupitia dirisha dogo la usajili, lakini ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza kutokana na uwezo wake mkubwa alioonyesha katika michezo mbalimbali chini ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye anakiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na malengo yake makubwa pia ni kutoa kombe la FA la Azam Sports Federation Cup, baada hapo pia kushiriki michuano ya kimataifa kama klabu bingwa barani Afrika kama watafanikiwa pia Kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo, na atakuwa amekuja kuimalizia safari ya kocha Aussems Patrick ambaye alitoa ubingwa msimu wa 18-19 na akawa bingwa kwa mara ya pili mfululizo. Baada ya hapo Simba ikumbuke ndo mabingwa tetezi, lakini pia hao ndo vinara wakiwa na alama 71 mara baada ya kucheza michezo 28, ambako mpaka hivi sasa kabla ligi haijaendelea ambako ilisimamishwa ama kusitishwa pale Machi 17 kabla serikali tena kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kuruhusu ligi kuweza kuendelea kuanzia Juni mosi, yani ilitakuwa iendelee mara ya Juni kuanza. Baada ya hapo wakaombaomba timu zikaombaomba kuweza kuandaa ama kuweza kufanya maandalizi. Baada ya hapo walikubaliwa na ndio kinachoendelea hivi sasa. Timu zimeanza mazoezi, kiwemo Simba niliyokujuza kwamba walianza Mei 27. Kwa hiyo wana siku kama ya 4 kuelekea ya 5 kwenye mazoezi, na hii pia inawapa nafasi nyingine kubwa zaidi wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kufanya maandalizi katika siku ambazo zimesalia ili kuwa fit zaidi, lakini pia kupata ule umoja combination na mambo mengine mbalimbali. Taarifa nyingine nzuri pia kutoka kwenye wizara kupitia Hassan Abbas, namzungumzia katibu wa wizara hiyo, ni kuhusiana na namna na jinsi ambavyo utaratibu utatakiwa kuwa. Mashabiki wataruhusiwa kuingia uwanjani kutazama michezo itakayoendelea kuanzia Juni 13 mpaka pale itakapomalizika au utaratibu mwingine utakapotangazwa. Lakini taarifa nyingine njema ni kwamba viwanja vyote, kwa maana kwamba ugenini pamoja na nyumbani, itaendelea kutumika kama ilivyokuwa utaratibu wa awali, na hii ndo ama haya ndo maelekezo ya serikali kupitia Daktari Hassan Abbas mara baada pia kuweza kutangaza kama msimamo wa serikali kuelekea kwenye huo mtazamo mwingine mpya, kwa sababu awali Mheshimiwa Waziri Mwakyembe alitoa mtazamo wake kama sehemu ya kwamba ligi ichezwe kwenye vituo, kituo cha Dar es Salaam na Mwanza, Mwanza ikiwa inachezwa ligi daraja la kwanza na la pili, lakini kombe la shirikisho la Azam pamoja na ligi kuu Tanzania bara ilikuwa ichezwe Dar es Salaam. Lakini kwa sasa mwelekeo wa moja kwa moja na majibu ambayo yako wazi mara baada ya malalamiko na maombi mbalimbali ya timu mbalimbali, sasa michezo itachezwa huko ambako timu zipo, kama timu iko Mkwakwani Tanga, Coastal Union na Simba wana mchezo nao huko, itabidi wawafuate. Lakini Simba kwa sababu walikuwa na michezo pia dhidi ya Tanzania Prison na Mbeya City, itabidi wasafiri kuelekea huko kuwafuata. Unadhani mpaka Simba waanze safari ya kuwafuata ama kuzifuata timu hizi, atakuwa tayari Clatous Chama ameshatua nchini Tanzania katika sehemu pia kuja kushiriki na wenzake katika mazoezi ili kufanya maandalizi yatakayomfanya mwalimu ampange ama kumpa nafasi katika kikosi hicho, kwa sababu tunafahamu mpira ni mazoezi na Afrika Afrika kabisa hakuna mpira bila ya mazoezi. Kwa yoyote tuna hakika kwa kiasi kikubwa 100% kwamba endapo kama akitua na huenda akawa sehemu ya kikosi hicho ambacho kinaenda kumalizia ligi ikiwa imesalia na michezo 10, lakini ina nafasi kubwa ya kuweza kutoa ubingwa kabla ya hapo, kama watafanya vizuri kwenye michezo yao minne ya mwanzo. Kama watashinda, maana yake watatawazwa kuwa mabingwa mara ya tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, kwani alama walizonazo na alama ambazo timu zingine ziko nazo ni tofauti kabisa, na huenda hii ikawatengenezea nafasi kubwa pia kuweza kujimang'anua na kuweza kupigiwa makofi katika michezo itakayosalia kama watafanikiwa kuweza kushinda. Baadhi ya michezo walionayo, na sio yote nitakayoweza kutajia hapa, ni pamoja na mchezo dhidi ya Ndanda, wana mchezo dhidi ya Coastal Union, wana mchezo dhidi ya Police Tanzania, wana mchezo dhidi ya Tanzania Prison, wana mchezo wao dhidi ya Mbeya City, wana mchezo wao dhidi ya Namungo kama kumbukumbu ziko vizuri hapo, na wana michezo kadhaa pia mingine ambayo imesalia. Hiyo ni sita tu, lakini wana michezo 10 ambayo imebakia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Young Africans wenyewe ambao wamecheza idadi ya michezo 27, wana michezo 11 mikononi ambayo wanatakiwa kuicheza ili kuikamilisha, na kama wakishinda michezo yote hiyo, nasema kama wakishinda michezo yote hiyo, Young Africans watakuwa na alama ama utachukua alama hizo za kwao 33 na kujumlisha kwenye idadi ya alama zao 51 ambayo itatimia alama 84. Na kama Simba wakifanikiwa kushinda michezo yao mitano pekee, watakuwa na alama takriban 80 na ngapi hapo, kwa maana kwamba kwenye 4 ni 12, watakuwa na alama 83. Kwa hivyo watakuwa na wigo mpana wa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na endapo Simba wakashinda michezo mitano mfululizo, basi tayari hao ni mabingwa na hakuna atakayeweza kuwafikia kwa alama yoyote Hata kwa kupindua meza kibabe kama ilivyo nyimbo ya ama wimbo wa Shilole. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapa kwenye uwanja wa comment. Chapisha comment yako kama ambavyo wamekuwa wakichapisha watu wengi kibao ambao pia imeendelea kutambua uwepo wao, wakiwemo akina Octavian Francis na wadau wengine mbalimbali ambao waendelea kuchukua nafasi, akiwemo Brent Highlands, lakini pia Tiger Trigger pamoja na Mahupa Abdul, na miongoni pia mwa wadau wetu wengine ni Mdidi Lai, Hassan Deuj pamoja na Mohamed Mustafa, miongoni mwa wadau wetu wa karibu Yakub Sanga, Foibe Mbwambo, Ajar Salfao pamoja na Godfrey Mujuni pamoja na Buyu Kubwa. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Wewe unaweza kuungana nami pia ukawa ni miongoni mwa watu ambao utakuwa mentioned na nitakutaja na kuisoma comment yako pale tu utakapoacha maoni yako kwenye taarifa zetu kwa wakati sahihi na wakati husika. Endelea kuwa nasi, hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Baada ya hapo mimi nitaungana nawe kama sehemu ya kuchangia nawe kwenye taarifa mbalimbali kama katika mjadala wa siku utakaokuwa umeuibua ama umeibuka huku, utaweza kukubadilishana na wenzako pia mitazamo. Baada ya hapo mambo yakachukua nafasi. Bana, Yanga wameingia kwenye mchakato wa mabadiliko na wamesaini mkataba wao tayari na La Liga kushirikiana na Sevilla. Of course ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwenye soka letu la Tanzania, na hii naiona inaleta pia hata chachu kwa baadhi ya timu zingine ambazo ziko shagala bagala, tunaweza tukasema bado hazijawa na mabadiliko yale ya moja kwa moja, licha ya kwamba timu nyingi za siku hizi sio za wanachama tena kama ilivyokuwa hapo zamani. Kwa hiyo huenda wengi wao wakawa hawataki haya tunayoyaona leo. Ijue baadhi ya timu zimekuwa ni timu ambazo ziko chini ya mtu au watu kadhaa tu, lakini sio wanachama kama zilivyokuwa Simba na Young Africans. Ikumbukwe Simba ndo walioanza mchakato wa mwaka 2016, lakini wakakamilisha mwaka 2018 na sasa hivi mambo yako vizuri. Young Africans wameuanza mchakato wao rasmi. Je, mambo yatakuwa sambamba? Wameanza kusaini mkataba huo na La Liga na wamefanikiwa. Ilikuwa ni hafla iliyohudhuriwa na mgeni rasmi Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa mgeni rasmi, lakini pia mwanachama wa timu hiyo na miongoni mwa wapenzi kindakindaki wa timu hiyo.